Kila siku ya Jumapili kuanzia muda na wakati kama huu kubwa hapa, tukiwa na vipengele viwili kabisa. Kipengele cha kwanza ambacho ni kipengele cha mwimbaji wetu wiki hii, lakini pia kipengele cha pili ambacho ni kipengele cha mjadala mkuu. Na katika kipengele cha mwimbaji wetu wiki hii, mtazamaji wa Star TV, unapata fursa ya kuweza kufahamu maisha ya waimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini, lakini pia unapata kufahamu mambo mengi kuhusiana na swala zima la uimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini. Na kwa siku ya leo mimi nitaanza nawe katika kipengele hiki, lakini hapo baadaye Yusta Rogashian pamoja naye Athmani Mihula wenyewe watakuwa hapa kuweza kuwa nawe katika kipengele kile cha mjadala mkuu. Lakini mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba unaweza kushiriki nasi katika kipindi hiki kwa kutuandikia ujumbe wako mfupi wa maneno kupitia nambari ya simu ambayo unaiona hapo katika runinga yako, nasi tutaweza kukisoma kile ambacho utakuwa umekiandika kuhusiana na mwimbaji wetu wiki hii. Lakini pia katika mitandao ya kijamii unaweza kutupata moja kwa moja katika kurasa zetu za Facebook na YouTube kwa kuandika Habari Star TV. Asante na nikukaribishe, langu jina ni PNC Rugarabam. Tafadhali baki nami upate kufahamu leo niko na nani katika uimbaji wa nyimbo za Injili na tunakwenda kuzungumza nini siku ya leo. Asnath Mathias, karibu sana.
Asante sana.
Nikukaribisha katika kipindi hiki cha Amka TumsifuMungu. Karibu sana katika studio zetu za Star TV.
Nashukuru sana. Asante sana.
Karibu tena.
Asante sana sana sana.
Pengine mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi angependa kufahamu Asnath Mathias ni nani, ametoka wapi hadi kufikia hapa alipo?
Asnath Mathias ni mtoto wa mwisho kutoka kwenye tumbo la mamake, na changamoto nyingi amepitia na mazuri mengi ameyapitia mpaka hapa nilipo, namshukuru Mungu.
Sawa, pengine uimbaji wa nyimbo hizi za Injili, huduma hii umeanza, una muda gani toka umeanza huduma hii?
Huduma hii nimeanza 2018. Huduma ya uimbaji rasmi nimeanza 2018, lakini hapo mdogo nilikuwa natumika kanisani, nikaja nikaacha kidogo, kwa nikarudi sasa hivi rasmi.
Kwa maana hiyo una miaka 3 toka umeanza huduma hii.
Yeah, na miaka 3.
Pengine ni kitu gani zaidi kilikuvutia kuingia katika uimbaji huu wa nyimbo za Injili?
Mimi sikuvutiwa na kitu, lakini niseme Mungu mwenyewe ndio aloniita. Ni wito.
Sawa. Una albamu ngapi hadi sasa?
Kwa album bado. Bado.
Kwa maana hiyo hauna wimbo wowote hadi muda huu?
No, nyimbo zipo, lakini album kurelease bado.
Ndio. Una nyimbo ngapi?
Nyimbo ziko nyingi ambazo nimezitoa ziko 3. Lakini nyimbo ambazo tayari nisharekodi lakini zipo kabatini ziko nyingi sana, zaidi ya 18.
Pengine ni kwa nini mpaka sasa haujaweza kutoa album? Kitu gani ambacho kimekukwamisha hapo katika
Nafikiri ni swala la muda na nyakati. Wakati ni muda na nyakati.
swala la muda na nyakati?
Mna malengo, unajua unatakiwa kufanya kitu, usikurupuke, usiangalie labda unataka kitu fulani. Kwa hiyo lazima ufanye kitu ambacho ukifikiria kwanza na ujue unataka nini, ili kikamilike kitu chako. Ukikurupuka lazima kufanya kitu kibaya. Lakini ukipanga ratiba yako, labda mimi mpaka mwakani mwezi fulani nitakuwa nimeshafanya hivi, lakini nikisha kuwa nimefanya hivi na hivi na hivi. Hivyo.
Pengine tutarajie lini sasa kuziona hizo nyimbo zako?
Kwa album.
Ndio.
Kwa album mwakani. Nafikiri kama mwezi wa 7 huwezi kufika mpaka mwezi wa 7. Itakuwa tayari.
Sawa kabisa. Pengine Asnath, nyimbo zako ni nyimbo za aina gani haswa? Ni nyimbo za kuabudu, kusifu, kushukuru?
Nyimbo zangu ziko kote kote, lakini vile ambavyo nitaongozwa, nitakavyosikia ndani yangu niimbe nyimbo za namna gani ndipo nafanya. Yeah, hivyo. Lakini sana sana za kuabudu, hizo ndo nafanya hizo sana.
Kwa nini sana sana za kuabudu?
Za kuabudu afu pia ni maombi.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu nahisi ndio wito wangu. Mimi nafikiri kila mtu na wito wake.
Ndio.
Kuna mwingine akisifu, unasema yes. Kuna mwingine akiabudu unasema yes. So mimi naweza nikasema ni muige labda mtu fulani anayejua kusifu sana. Nitakuwa nakosea, nitakuwa natoka katika mstari ambao Mungu ananiweka. Kwa hiyo mimi niko kabisa, niko wanasema wengine wananitaga niko kiroho sana.
Kiroho sana.
Wanasema sasa tuko kiroho sana hivyo. So nakuwa sijui kama ndo mimi niko hivyo, lakini mimi nikiangalia nafsini mwangu huku ndo nina kiu sana kwenye maombi, kuabudu.
Sawa kabisa. Hebu Asnath, tupe akapela kutoka moja kati ya nyimbo zako hizo ambazo tayari umeshaziandaa japo hujatoa album.
Okay, ndio.
Hebu tupe akapela kidogo.
Tangu nikubali kuwa wako, nimekuwa na maadui wengi sana. Hata ndugu zangu muda wengine hawanielewi, wananiona nimechanganyikiwa, Mama yangu anasema nenda kwa Mungu wako, ananikana leo, anijui kisa wewe Bwana. Oh, kisa wewe Bwana. Yeah.
Hatari sana.
Asante sana.
Asnati, nyimbo hii inaitwaje?
Hii inaitwa Yesu Tusemezane.
Yesu Tusemezane.
Ndio.
Kwa nini uliamua kusema Yesu Tusemezane?
Hii nyimbo ilikuja wakati ambao Mungu mwenyewe alitaka ije. Huwaga nasemaga kila kitu Mungu ndo anataka.
Ndio.
Kwa sababu kuna katika maswali yangu nilikuwa nikijiuliza kuhusiana na huduma. Kwa Mungu katika kujiuliza, labda nizungumzie kidogo hii nyimbo nimeipataje.
Ndio.
Nilikuwa nataka kutumika sasa, lakini mimi nikawa naambia Mungu natumikaje, tumikaje, nafanyeje? Katika maswali yangu nikawa nahisi kama kuna kitu ndani yangu nataka nikifanya, lakini nahisi kama peke yangu sitaweza. Nikamwambia Mungu, hebu nisaidie, nionyeshe, kwa sababu umeniita. Nionyeshe basi nitasimama vipi. Nikawa nalalamika. Mimi zamani nilikuwa nalalamika sana mbele za Mungu. Kwa sababu mimi mpaka nimeokoka, mimi nilikuwa niko kitandani, niliumwa sana, nilikuwa nataka kufa, Mungu akanipa neema ya uzima.
Ndio.
So nikamwambia Mungu, wewe umenipa uzima ili nikutumikie, kwa sababu nilimwambia Mungu ukiniponya mimi nitakutumikia. So umeniponya, basi okay, ulikubali nikutumikie na ulikuwa ushaika ndani yangu, ndio maana ukanipa uzima. Wangapi wanaumwa wanakufa, lakini mimi nikawa hai. Nikawa naambia Mungu, basi kama niko hai, basi nataka nikutumikie, kwa nisaidie, nifanyeje? Katika maswali yangu nikawa nimefunga nafikiri na kuomba, afu sawa hapo katikati nikatulia, majibu sikupata, lakini nikawa naendelea tu kuwa na imani ya Mungu, ingawa nalalamika bado. Nikamwambia Mungu hivyo. Nikakutana na rafiki yangu tukaenda ibadani, akaniambia Asnati, tukawa tumekaa, sio stories zimeanzia hapo, unajua wanawake.
Ndio.
Akaingizia story yako, nianza kuniambia kwamba Asnati, kwenye wokovu kuna shida, kuna binti moja dini nyingine alikuwa ameokoka, babake alikuwa hataki aokoke. Akafanyeje? Akamchukua akamfungia kwanza ndani, akawa anampa chakula hali anasema mimi na Yesu tu. Babake akaona huyu mtoto hataki kubadilika, akamchukua akamtia kwenye kiroba akafunga, akaenda akamtupa kwenye mto. Baada ya kumtupa kwenye mto, kule kwenye mto yule binti akiwa kwenye ule mfuko aliona mkono unakuja unamfungua, akawa hai na akatolewa kwenye maji. Unaweza ukasema ni movie. Mimi nikamwambia are you serious? Akasema ndio. Ni kweli. Nikamwambia kweli Mungu, mimi sikutani na changamoto. Tangu hapo nikamwambia Mungu sikutani na changamoto kumbe. Basi kumbe kuna watumishi wako wanapitia shida nyingi, wengine wanakupenda tu kawaida, lakini wanasema mimi Yesu simwachi. Mimi nakutana na changamoto gani mpaka nilalamike? Nikamwambia Mungu silalamiki. Basi nipe kitu ambacho naweza nikafanya na watu wakajua kwamba tusilalamike, ila tumwambie tu Mungu anitoe wasiwasi, kwa sababu Mungu yeye ndo anatoa wasiwasi.
Kwa maana hiyo Mungu Nataka Tusemezane ni nyimbo ambayo umeimba kutokana na kitu ambacho kimewahi kukukuta katika maisha yako.
Yes, not mimi katika mambo yangu mimi Mungu alinionyesha kwamba la kwako dogo sana, kuna watu wanakutana na vitu vikubwa.
Ndio.
Hapo hapo nikamwambia basi Mungu nataka niseme na hao watu. Nikaenda studio, nakumbuka nikapata tu neno nitoe wasiwasi basi. Nataka tusemezane, nitoe wasiwasi, sikupata. Nimefika studio, wanaonifahamu ambao nishafanya nao kazi, huwaga nashikaga karatasi na peni. Napendaga kusema hivyo na ni ukweli mtupu. Lakini hii nyimbo nimeenda studio na record, ninaanza nyimbo mwanzo mpaka mwisho. Sijashika karatasi na hata ukisikiliza hivyo inaeleweka.
Pengine Asnati, kwa muda huu mfupi, muda wa miaka 3, ni changamoto zipi ambazo pengine umezipitia hapa katikati katika huduma hii ya utoaji wa nyimbo za Injili?
Changamoto zipo sana, lakini naona ni sehemu ya maisha. Yeah, changamoto zipo lakini naona kama kawaida sana.
Kuna changamoto ambayo umewahi kupitia mpaka ikafikia hatua ikakukatisha tamaa kwamba ukaona kwamba sasa hapa sidhani kama nitaweza?
Hiyo sijawahi fikiria, waga sijawahi. Na kila nikifikiria neno linaniambia usiogope. Yeah.
Vitu gani ambavyo unajivunia katika jamii inayokuzunguka pengine kutokana na huduma yako ya uimbaji wa nyimbo za Injili?
Vitu ambavyo najivunia mimi, najivunia kutokana na jamii inayonizunguka.
Yes, pia kama mwimbaji wa nyimbo za Injili, pengine unahisi jamii inayokuzunguka imenufaika vipi kutokana na huduma yako unaitoa?
Mimi vitu ambavyo mmenufaika jamii.
Ndio.
Sasa hilo swali natamani wangejibu wao, lakini naweza nikalijibia kwa sababu namtangaza Kristo ambayo watu wengine wanaomwamini wanaelewa nini nafanya.
Ndio.
So na imani wanabarikiwa, ndio kitu ambacho najivunia. Yes.
Asnati, tumeona miaka ya hivi karibuni kutokana na mambo mengi ikiwemo ukuaji wa teknolojia na vitu kama hivyo, vijana wengi sana wanapotea. So ukiangalia mabinti, vijana wa kiume wengi sana wanapotea, ukiangalia hata katika mitandao ya kijamii wakiwemo vijana maarufu, lakini pia hata ambao sio maarufu wa rika letu sisi. Maadili yanakuwa sio mazuri, sio ya kumpendeza Mungu. Ukiwa kama binti ambaye unatoa huduma hii ya uimbaji wa nyimbo za Injili, pengine umetumia vipi nafasi ulionayo, pengine hata kutunga nyimbo ambazo unaona kwamba sasa hizi zinalenga kurekebisha ama kuwaweka vijana katika mwenendo ulio bora?
Hapo nisemee kwamba naweza nikakujibu labda kwa namna yangu.
Ndio. Ndio.
Vijana kama vijana, kwanza jambo la kwanza tutakiwa tujue kwamba shetani yuko kazini kwa ajili yetu. Shetani hayuko kazini kwa ajili ya mzee, kwa sababu mzee kashamaliza kazi. Kijana ndio mwenye nguvu kubwa. Kwa hiyo tunatakiwa tujue kwamba shetani yuko kazini kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya kutuangusha. So mimi napendaga kuwaambia vijana wengi, katika kila changamoto unayopitia, au unakula ujana au una jambo kubwa ambalo linamkwaza Mungu unashindwa kuliacha, sema na Yesu, mwambie nisaidie. Umeona? Lakini niseme kwamba natumia nguvu gani au namna gani ya kumtangaza Yesu. Hata mimi nilipitia mambo mengine kama ujana nimepitia. Lakini nilikuwa namwambia Yesu ndani yangu, Yesu, mimi haya maisha labda kwa mfano, mimi huku siko. Mimi nataka kuwa mtu fulani. Na kuwa tayari nina akili ndani ya moyo wangu, kwa sababu ukikiri kitu ambacho baadaye lazima kikuletee manufaa yake baadaye. So ni kumuongea na Mungu tu. Hata kama kwa mfano sasa hivi wewe umekuwa mlevi namna gani, hata sasa hivi umekuwa wewe unafanya mambo ya ajabu, moyo wako Mungu anaangalia moyo wako. Sema naye hata kama una dhambi kubwa ambayo unaifanya, unaona kabisa hapa sasa mimi basi nitapotelea huku. Sema na Mungu ndani yako. Hicho tu ndo nishauri vijana.
Mtazamaji wa Star TV, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu, na hiki ni kipengele cha kwanza kabisa, kipengele cha mwimbaji wetu wiki hii, na hapa leo niko naye Asnath Mathias. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini. Asnati, pengine umewahi kutoa huduma hii nje ya nchi ama kwenda kufanya matamasha katika nchi tofauti tofauti?
Bado. Lakini nafikiri Mungu atajalia, itatokea hivi karibuni.
Sawa, umetupa akapela katika nyimbo yako ya Tusemezane. Hebu tupe akapela tena kutoka katika moja ya nyimbo zako zile 10 ambazo ziko tayari.
Okay. Fungua mioyo ya watu wako Bwana, fungua mioyo ya watu wako Bwana. Muda mwingine twajiona tuko njia ikupasayo Bwana, kumbe tuko nje nawe Bwana, kila siku wasikitika juu yetu. Twajiona twafanya matendo mema, twajiona takatifu mbele zako Bwana. Bwana tuhurumie.
Asnati, nyimbo hii inaitwaje?
Inaitwa Fungua Yesu.
Fungua Yesu. Okay. Pengine Asnati, huduma hii ya uimbaji wa nyimbo za Injili, wengi wamekuwa wakichukulia kwamba vijana wengi wengine wanaingia kule kwa ajili ya kujipatia kipato na sio kwamba ni maono yao. Pengine wewe hili unalizungumziaje?
Ni kweli wapo, lakini nachoweza kusema kwa mfano kama unaingia kwa sababu ya kitu fulani, sijui hapo najisikia vibaya kuongea. Ya, wapo, lakini sio kama sio wito wako itakuwa ni shida kidogo. Kila kitu ni wito. Mungu ana utaratibu wake. Sio kila mtu ameitwa kufanya huduma ya uimbaji. Umeona? Kila mtu ana nafasi yake hapa duniani. Tunatakiwa tumuulize Mungu, nafasi gani ambayo umenitia hapa kutumika duniani. So kama unafanya kitu kwa sababu ya kitu fulani, sijui kama ni dhambi mbele za Mungu, mimi si hukumu, lakini sio kitu kizuri. Mwambie Mungu akuweke katika nafasi yako.
Na kwa nini huduma hiyo ya uimbaji wa nyimbo za Injili wengi mnapitia kwa njia ya kwamba nimeokoka, nimeokoka, kwa maana ya kwamba mtu ambaye hajaokoka hawezi kutoa huduma hii?
Swali zuri. Unajua kwa nini? Mtu ambaye ameokoka, uimbaji sio muimbaji ni kama yule ambaye mchungaji, kama yule nabii na nani. Ni lazima useme na Mungu.
Kwa kila kitu chako unachokifanya lazima uongozwe na Roho. Wengi sasa wamezoea kwamba mtu ambaye hajaokoka tunaweza tukasema kwamba haongozi kiroho. Unapokubali kuwa Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ina maana Roho yule anakaa ndani, yule ndo anayefanyaje kuongoza wewe. Sasa kama hujaokoka, huyo roho gani ambayo hujampokea Roho atakuongoza nini?
Tuangalie kwa waimbaji wa nyimbo za Injili ambao tumewahi kuwashuhudia wakiwa waimbaji wakubwa tu, wanafanya kazi nzuri, lakini mwisho wa siku tunashuhudia anguko lao. Unakuta mtu alikuwa anaimba vizuri, lakini tunaanza kusikia habari wengine wamejiingiza katika dawa za kulevya, wengine wamejiingiza katika mambo ambayo sio ya kumpendeza Mungu. Unadhani shida kubwa hasa hapa ni nini?
Shida kuna mambo mawili. Kuna jambo la kwanza, yamkini alivyoanza hakumshirikisha Mungu. Umenielewa? Alitumia mwenyewe. Sio kila mtu ambaye anamtumia labda anamshirikisha Mungu anakuwa afanikiwi. Kuna mwingine anaamua tu na anafanikiwa, anatoka vizuri, mwisho wa siku anaanguka. Na mwingine pia anamshirikisha Mungu na Mungu anampa hiyo neema, anakuwa maarufu, lakini mwisho wa siku anaanguka kwa sababu haipiti katika mstari ambao Mungu anataka.
Asnati, swala la ushirikiano baina ya waimbaji wa nyimbo za Injili bado inaonekana ni changamoto kubwa sana.
Yeah.
Pengine inapotokea mtu ana kipaji chake, anamuomba labda mwingine ambaye tayari kidogo yeye ameinuka, anataka sasa naye amshike mkono ili naye aweze kufika pale alipo. Inaonekana wengi hawatoi ushirikiano. Pengine kwako hili unalitazamaje?
Na mimi nilikuwa najiuliza sana, lakini niseme kwamba unajua waimbaji wako wengi sana kwa sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Sitaki niwape lawama kwa sababu kwa mfano mimi hapa naona wanaangalia mtu fulani afike labda hapa, wanasema sijui, kwa mfano lazima uangalie mtu ambaye yuko katikati kidogo ndio unaweza akampa support, lakini kwa sababu kuna waimbaji wengi, akisema kwa mfano kama Ambwene atoke hapa afanye na mtu ambaye Dodoma watamhitaji, si wapi watamhitaji, itakuwa kidogo shida. Lakini nafikiri lazima uangalie mtu akiwa hapa. Ushirikiano upo, lakini hata kama ni hafifu ya, lakini upo, lakini wanaangalia na upandaji kidogo ili,
Hebu iweke vizuri, unaangalia na upandaji kidogo
yani inamaanisha hivi wengi, yes,
kwamba wengi wanapenda kuomba ushirikiano kwa wale ambao tayari wameshakuwa na majina makubwa.
of course yes. Kwa sababu gani? Waimbaji ni wengi sana kwa sasa, wengi sana wa gospel, na kila mtu anataka afike hapo, umeona. Lakini kuna wengine pia wamekurupuka, wameamka tu usingizini, nataka kuimba gospel, umeelewa? Sijui. Kwa yule pale anaweza akampigia simu akisema kwa mfano Ambwene, niko tayari kufanya kumsupport kila mtu, atasupport wangapi? Sijui umeelewa. Kwa hiyo mwingine anaamka tu usingizini, sio kitu chake. Kwa hiyo yule pale analinda karama yake, anaogopa kufanya pale, yamkini analitukuza jina la Yesu, lakini pia anaweza kumwangusha vile vile. Ndio maana hata kwenye madhabahu sisi kuna madhabahu nyingine hatutaki kupanda kuhudumu, kwa sababu wanataja jina la Yesu, lakini unaweza ukapanda pale sio jina la Yesu kamili.
Hapo hapo kwenye madhabahu, waimbaji wengi wa nyimbo za Injili wanaonekana ni watu ambao wamekuwa ni watu wa kuhamahama makanisa. Leo kesho utasikia yuko kwa pasta fulani, kesho yuko kwa pasta huyu na vitu kama hivyo. Na wakati mwingine anaweza akasikia labda kwa pasta fulani labda kuna vyombo vizuri vya mziki na vitu kama hivyo. Unaona, yani mnakuwa ni watu ambao leo kwa huyu, kesho huku. Pengine hili linaashiria labda kwamba nyinyi pia hamna viongozi wa kiroho wa kuweza kuwaongoza vizuri, kwa sababu mnatulia, mnakaa sehemu moja. Ili Asnati unalizungumziaje?
Kusema kwamba hakuna viongozi wazuri, hapana. Viongozi wazuri wapo, ila waimbaji
Waimbaji ukiwa na maana ipi?
hatusikii. Ila nikijitoa na mimi, ila napenda kusema hivyo kwa sababu wasije wakaona yule yuko perfect, no, na mapungufu yangu, lakini sio hayo.
Ndio.
Tunatakiwa tuelewe kwamba hii ni kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu inahitaji kwanza ubusara. Mungu hawezi kukaa akakurupuka tu ukaanza kuwa maarufu leo, na ukihangaika si kana kwamba utakuwa maarufu kwa wakati huo, kwa sababu hata mtoto mwenyewe anaanza kuwa tumboni, anatambaa, anafanya kila kitu, ni hatua. Kwa hiyo wenyewe wanavyojua kwamba akitoka kanisa hili ataenda atapewa support, labda apewe pesa afanye hivi, labda atapewa, atasukumwa kihuduma nini. Mungu peke yake ndo anaweza kufanya njia pasipo na njia. So na washauri watulie tu katika madhabahu ambayo imewakuza kivyovyote vile. Mungu ataonekana hapo hapo.
Tutazame katika swala zima la mziki wa live. Waimbaji wengi hawafanyi mziki wa live, wakati ndio mziki ambao unaonyesha uhalisia, lakini pia ndio mziki wenye tija zaidi kuliko mziki wa kwenda studio na vitu kama hivyo. Unadhani ni kwa nini waimbaji wengi hawafanyi mziki huo?
Tusizunguke sana, ni kwa sababu hawajui.
Hawajui.
Yeah, hawajui.
Lakini wengine wamekuwa wakilalamika kwamba hawana kipato cha kutosha. Wanasema mziki huo ni gharama. Kwa hiyo unadhani kwamba hilo tu inaweza kuwa sababu pekee?
Of course inaweza kaa pia sababu kipato, lakini Inaweza kawa pia kipato. Okay, hapa nimesahau, nimeongelea pande moja. Unaweza kuwa kuna kipato mwingine hajui.
Okay. Sawa kabisa. Asnath, hebu tupe tena akapela kidogo kutoka katika moja ya nyimbo zako zile.
Okay, sawa. Minataka niseme nawe Bwana, minataka niseme nawe Yawe. Oh, niko hapa nyumbani mwako, minataka tusemezane leo ili unitoe. Minajua unanipenda, minachojua umenituma kuifanya kazi yako Bwana, kuhubiri neno lako, watu waokoke kupitia mimi, watu wapone kupitia mimi. Oh, Yahweh, oh Baba, ninapoenda hubiri neno lako, watu wengine wananizomea. Ninapokwenda imba sifa zako, watu wengine wanasema kelele.
Ah, umetisha sana.
Bwana, nitafanya nini wakati Bwana umenituma? Mara nyingine Bwana waona watu wanavyonipiga mawe.
Na mtazamaji wa Star TV ni Asnath Mathias, huyo mwimbaji wa nyimbo za injili hapa nchini.
Haleluya.
Na kwa nukta hiyo basi, nikupeleke studio tuweze.